Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakualika na kukukaribisha katika ibada ya ushirika mtakatifu. Neema yako itufunike tukatimize hili katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Tukae. Wakorinto 11:23 hadi 26, neno la Mungu linasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndiyo mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. 26. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tunasikiliza yale mahubiri, yule mfalme wa wafalme alikuwa na vazi jeupe, nasema limechovwa katika damu, sio damu ya kuua kuua kuua. Hii ni damu ya kupokea mateso. Hii ni damu ya ukombozi, ya kutakasa maovu yetu. Huyu ndiye anaenda kuabolish nguvu ya uasi na maovu ya ubabeli katika dunia. Ni mshindi wa mwisho, na ndio tulivyokuwa tunasoma. Kwa hiyo sina mahubiri marefu hapa, nilikuwa najua ninajumuisha, ndio maana yake. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Yesu aliagiza vielelezo viwili. Cha kwanza ni kwamba kila anayeamini anafanya kielelezo hiki, anabatizwa. Na Yesu mwenyewe alibatizwa. Maana ya ubatizo ni kuzamishwa kabisa ndani ya maji, unaishia humo. Maana yake kwamba umeteswa, umekufa, umezikwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo alipokuwa anapigwa msalabani, alipokuwa anateswa, na wewe ulikuwa ndani yake. Wakati huo anakuvuta, anamnyang'anya yule mfalme wa anga. Kiroho, kiimani, ndio hivyo tunafuata maandiko. Ukivuka katika maji, manake umefufuka pamoja na Yesu. Maandiko yanasema unaenenda katika upya wa uzima, unaanza kushona shela na mavazi meupe, kumsubiria Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Yesu mwana. Ndio maana hapa imesema ukila na kunywa hapa unaitangaza mauti ya Bwana mpaka atakapokuja. Usisahau. Ndio maana unafanya kwa kielelezo. Wale walimu mliofundisha madarasani, mnayofundishwa kuna illustration, nasema illustration, unafundisha kwa kielelezo, kwa mfano, naandika, wanaona, unaleta kitu, unaona. Hiyo ndio illustration ya Yesu Kristo, yaani mfano, kielelezo. Kila ninapohubiri huwa ninatoa na mfano, ni kielelezo, illustration, ili ufunguke, uelewe, akili yake ing'are. Hilo ni agano kama Operas ilivyo pale, kama teke ndio utakavyoiona. Ni agano linakaa pale, lina nguvu ile, ukikubali lina nguvu. Maandiko yanasema kwamba nami nawapa uzima na wala hawatapotea kamwe, nami nawapa uzima huo, yeye mpaka atakufufuka siku ya mwisho. Hili ndio agano. Kwa nawaomba ambao hawajabatizwa wanaingia kazana, hapa ndipo kwenye agano, sisi tukaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Mahubiri yalikoma hapo niombe. Katika jina la Yesu Kristo, neema yako iwe pamoja na kila mmoja Anayeenda kushiriki. Asante Bwana kwa sababu unatupenda, utasimama pamoja na kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo Bwana